Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, siku ya leo tutakwenda kutazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, laana Allahu alwasilata walmustawsila walwashimata walmustawshima. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani wale ambao wanaosuka rasta na wale ambao wanaosukwa rasta. Manake msusi wa rasta mal'un, na anayesukwa naye mal'uni pia amelaaniwa, awe mwanamume au awe mwanamke, ni mal'uni tu, kalaniwa kwa mujibu wa Mtume Muhammadin. Kwa hiyo marasta hayafai bwana. Kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu, ukisuka rasta wewe umelaniwa, na anayekusuka rasta naye kalaniwa. Manake alfa'il wal maf'ul, anayefanya na anayefanyiwa wote yale yale tu, njia moja. Tunakwenda vizuri eh? Lakini akasema walwashima, na yule ambaye anayechora tatuu, walmustawshima, na anayechorwa tatuu. Wewe unayefanya kazi ya kuchora watu tatuu umelaniwa, na wewe ambaye unachorwa tatuu nawe umelaniwa. Kullu wahid, yani kila mmoja njia hiyo hiyo ya laana tu katika hali za namna hiyo. Sasa je, nini maana ya kusema laana Allahu, Allah amewalani? Ukisikia neno laana, maana yake matrudun min rahmatillah, yani ni mtu aliyofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu au aliyotengwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, ndio maana anaitwa mal'un, kwa maana amelaaniwa. Sasa tuliposoma hadithi hii, mashekhe zetu wakatuandikia maneno haya, wakasema alwashmu. Tukaanza hapo, alwashmu, tatuu. Sawa, hii tatuu ni nini na je, ina madhara yoyote mpaka ilaniwe? Majibu ni haya: qad yusabbibu alwashmu ala manatiqin shammatin fil jildi ila ikhfa'i taghayyurati allati tahduthu laha mimma yaj'alu taqyimu sirtani aljildi fiha su'uban. Mashekhe zetu alituambia alwashmu, hii tatuu watu wanachora katika miili yao tatuu, sawa.
Qad yusabbibu alwashmu ala manatiqin shammati fi ljildi, huwa inasababisha hii washmu kwa maana tatu katika sehemu zote ambazo zimechorwa hiyo tatu, fi jildi ila ikhfai taghayyurat, katika ngozi ya huyu aliyochora tatu, basi husababisha kutopatikana, yani kuficha taratibu za mabadiliko ya ngozi. Unajua ngozi, tunapokuwa katika sehemu jua likachomoza, mionzi ya jua ikaja ikagonga katika ngozi, basi ngozi inachofanya huwa inabadili ile mionzi ya jua inakuwa vitamin D katika hali ya namna hiyo, kwa ajili ya usalama wa ngozi na mfano wa hali ya namna hiyo. Sasa mtu anapochora tatuu katika mwili wake, maana yake hata mionzi ya jua ikija ikagonga katika ngozi yake, haina uwezo wa kubadili mionzi kuwa katika hali ya vitamin D. Kwa mazingira kama haya, kuna hatari mbaya sana, inaweza ikapelekea huyu mwanadamu akapata kansa ya ngozi katika hali za aina kadha. Kwa hiyo Mtume aliposema amelaaniwa anayechora tatu na anayechorwa, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulikataza jambo hili anawataka watu wabaki katika hali ya afya zao biidhnillah. Sisi tunakwenda vizuri hapo. Kila kilichokatazwa kina madhara, sawa. Kwa hiyo ile michoro ya tatuu inazuia ngozi kupokea nini? Mabadiliko, kwa sababu jua likija inatakiwa ibadili kuwa vitamin D. Sasa haibadili kuwa vitamin D, maana yake mionzi inaunguza vile vile ilivyo katika ngozi yake. Maana yake kuna hatari ya mtu huyu kupata kansa ya ngozi, allati tahduthu laha, mabadiliko ambayo yanahitajika kutokea katika ngozi, mimma yaj'alu taqimu sirtani aljildi fiha su'ban, jambo ambalo litakalopelekea viini vinavyoweza kutengeneza kansa ya ngozi vitakuwa na pawa ya kutosha, kwa sababu vitamin D haitengenezwi tena kwa mazingira kama haya. Maana yake kwa mtu huyu ni rahisi sana kupata maradhi ya kansa katika mazingira kama haya. Mtume anasema laana Allahu alwashimata walmustawshima, Mwenyezi Mungu amemlani mchora tatu na mchorwa. Mtume anasema hakuna mpango wa kudhuriana dhuriana hapa. Yaani wewe ukimdhuru mtu una madhambi, na mtu mwenyewe anayekubali kudhurika naye ana madhambi katika hali za namna hii. Tunakwenda vizuri eh? Kama yumkinu an yantaqilu alhibru ila alansijati dakhiliya, kama jinsi ambavyo tafiti zimeonekana ule wino unaotumika katika kuwachora watu tatuu huwa unaingia katika tishu ya ngozi, hasa katika maeneo ya ndani katika tishu ya ngozi ya huyu mwanadamu. Sasa wino ukiingia katika sehemu ya tishu ya ngozi katika sehemu za ndani, maana yake pia unastopisha wewe ngozi kufanya kazi zake. Tulisoma katika ngozi takriban kuna ghudda, kuna tezi ambayo isiyopungua milioni 16. Tulisoma hivyo kuanzia milioni 6 mpaka milioni 16 katika ngozi ya huyu mwanadamu. Sasa kama ule wino utaingia chini ya tishu ya ngozi ya huyu mwanadamu, maana yake jiandae na mashakili yafuatayo. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo matatuu ni haram kuchora tatuu, haifai kwa mujibu wa sheria. Tatuu ina madhara makubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini wayaqumu bitamwiyati intishari sirtani aljildi annaqili, kwa sababu ya namna hiyo, kwa kuwa wino umeingia katika sehemu ya tishu ya ndani ya ngozi ya huyu mwanadamu, basi hii husimamia kwa uzuri katika kufanya vile vimelea vya kansa vimee vizuri, Na kuenezwa vimelea vya kansa ya ngozi katika mwili wa huyu mwanadamu katika hali za aina kadhaa. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kansa ya ngozi kwa mchora tatuu ajiandae katika hali za aina kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laanallahu alwashimata walmustawshima, Allah amemlani anayechora na anayechorwa hizo tatuu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa kwa kuwa ule wino umekwenda katika sehemu ya chini ya tishu ambazo zinapatikana katika ngozi ya huyu mwanadamu, patatokea vitu vinavyoitwa taklilul araq, kupunguza kiwango cha jasho. Yani mwili wa mwanadamu ili uwe vizuri zaidi, inatakiwa wakati fulani utoe jasho, kwa sababu ile jasho ni sumu ambayo inaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, na ni sumu ambayo imeambatana na chembe chembe za umeme pamoja na chumvi katika mazingira kama haya. Sasa inatakiwa itolewe hii ili mwanadamu abaki salama, kwa kuwa umechora tatuu. Sasa yule wino ukaenda chini ya tishu, hii itapelekea katika hali ya taklilul araq, hata jasho litakuwa linatoka kwa uchache katika hali ya aina kadha. Tunasema inda almuqaranati maa aljildi ghairi almawshum, ukifananisha baina ya ngozi ya mtu aliyochorwa tatuu na ngozi ya mtu mwingine ambaye hajachorwa tatuu, yantaju ljildu lmaushum nisfa kimiati laraq, yani ngozi ya mtu aliyochorwa tatuu inazalisha nusu ya kiwango cha jasho linalotakiwa kutoka katika mwili wa mwanadamu, sio jasho lote, nusu yake katika hali ya aina hiyo. Wa fi hini annahum min at-tabi'i, hali ya kuwa si tunajua miongoni mwa vitu vya msingi, an yauda aljildu liimtisasi sodium wasawaili lkahrulia. Tuna wasiwasi mtu huyu kwa kuwa kinachotoka ni jasho kwa kiwango kidogo. Maana yake ni nini? Maana yake ngozi ya huyu aliyochorwa tatuu inawezekana ikanyonya tena sodium, maadini ya sodium ambayo yanatakiwa yatupwe nje ya mwili, inawezekana yakanyonywa tena na nini? Na maji maji yanaitwa alkahrulia. Tukisema alkahrulia ni aina ya maji yana ayonat, yana ion, sawa. Yakiwa na ion yale maji ambayo yanakuwa na kiwango cha umeme, inatakiwa hii inaitwa al-ayonatu saliba. Ukisikia al-ayonatu saliba manake ni umeme ambao una madhara. Sasa inatakiwa utolewe huu ili mwili ubaki salama. Kwa mchora tatu hili halipatikani. Kwa mazingira kama haya ndio utaona kuna baadhi ya watu miili yao inakuwa kama imeungua na moto vile. Kwa sababu gani? Ya hayo matatuu katika mazingira kama haya, zile ayonatu saliba hazitoki. Sasa lazima apate madhara katika hali ya aina kadha. Sawa. Tukizungumza sawaili lkahrulia ni nini? Tunasema mahlulun maiyun ni mfumo wa chembe chembe zenye asili ya maji baada ya kuyayuka tena, min hamidhil kibritika, na hizi zinatokana na asidi ya kibrit, ya maadini ya kibrit ambayo yapo pia katika mwili wa mwanadamu. Maadini ya kibiriti, ile asidi iliyotokana na maadini ya kibiriti, hii ndio tunaita alkahrolia. Sawa. Katika mazingira kama hayo, yataallaf min ayonati alhydrogen almujiba. Hapa sasa hujitengeneza kutokana na ion pamoja na hydrogen almujiba. Tukisema hydrogen almujiba ni hydrogen iliyokuwa safi, haina shida yenyewe, yani H+, sawa, ni hydrogen ambayo haina tatizo katika mazingira kama haya. Sasa wakati kazi zinaendelea mwilini, sawa, katika mazingira kama haya, hii yenyewe hydrogen pamoja na ionatil hydrogenia hizi hazina shida, lakini wakati kazi inaendelea huwa inazaa sumu sasa, ambayo ile sumu inatakiwa ifanyeje? Iondoshwe mwilini. Kwa mtu mwenye madhara au aliyochora tatuu katika mwili wake. Hii kazi inakuwa ifanyiki katika mazingira kama haya. Mtume anasema amelaaniwa anayechora na anayechorwa, wote malunina aina mathuqifu, wamelaaniwa. Lakini wa ayonati lkibritat, na ion zinazotokana na madini ya kibiriti, kwa maana SO2 5 4, sawa, SO2 4, maana yake tunazungumzia masala ya sulfate haya katika mifumo ya chumvi ambayo ilitakiwa itoke katika mwili ili mwili ubaki kuwa salama, na hii tunaita dhati shahnati saliba, ambayo imesheheni madhara ambayo inatakiwa yatolewe katika mwili wa mwanadamu, na hii inakuwa fil mahlul, katika yale majimaji yanayotoka na tunayoita jasho katika mazingira kama haya. Sasa mtu akichora tatuu, jasho lake linatoka chini ya kiwango, alafu pili, mgandamizo wa haya masalibat, masala ya SO, masala ya jasho hii na mfano wa hayo yanakuwa kiwango kikubwa sana katika ngozi yake kwa ndani, haitolewi kwa mazingira kama haya. Ni rahisi sana huyu mtu kupata maradhi ya kansa ya ngozi katika hali za namna hii. Kwa hiyo kuchora matatuu ni sawa na kujidhuru wewe mwenyewe, na atakayejidhuru yeye mwenyewe ajiandae njia nyeupe kabisa ya kwenda motoni. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Lakini jambo lingine, alhasasia, kuna allergy zinaweza zikajitokeza, allergy za ngozi. Mtu akichora matatuu anaweza ngozi ikatengeneza allergy hapo hapo, haitaki wewe unalazimisha. Sasa subiri balaa likutokee. Fahunaka raddu fi'li ljismi tahassusi, katika mazingira kama haya kuna wakati inatokea allergy, tena allergy inakuwa kali kabisa. Baada alwashmi, mwingine anapatwa na hiyo allergy ya ngozi baada tu ya kuchora, pale pale tu akichora dakika kadhaa ngozi inavimba, sawa, inakuwa katika hali za aina kadha. Wayashmulu tahassus lilhibri lwashmi, lakini kadhalika na hizi tatuu zinatokana na kitu kinachoitwa hibri lwashmi, kwa maana ule wino unaotumika katika kuchorea tatuu yenyewe huleta madhara katika ngozi ya baadhi ya watu. Kwa mazingira kama haya, Mtume anasema amelaaniwa anayechora tatuu na anayechorwa hiyo tatuu katika hali za aina kadha. Fa inda idkhali maddatin gharibatin ala aljismi, mwili wa mwanadamu ulivyo, kinapoingia kitu kipya katika mwili wa mwanadamu anachorwa kwa zile sindano zinachubua kabisa, wakati mwingine na damu zinatoka katika mazingira kama haya. Kinapoingia kitu kipya ala aljismi, katika mwili wa mwanadamu, yumkinu an tusabbiba istijabat manaiya shaa sama, hii ina uwezo wa kusababisha zile chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu zenyewe zikaanza kutengeneza sumu, kwa sababu zinahisi kilichoingia ni hatari. Kwa kuwa ni hatari, ngoja tutengeneze sumu ya kujihami. Kumbe katika mazingira kama hayo, sasa huyu mwanadamu anakwenda kupata nini? Ndio inatokea allergy katika hali ya aina kadha. Miongoni mwa allergy ambazo zinatokea, wayumkinu an yahdutha ba'da fatratin wajizatin, na inawezekana haya madhara ya ngozi kwa mchora tatuu yakajitokeza baada ya muda mfupi tu, baada ya kuchora tu, baada ya muda mfupi inawezekana madhara yakajitokeza, yani hayachelewi katika mazingira kama haya, mina nakshi, sawa, au baada sanawatin, au kuna mwingine madhara hayajitokezi haraka, yatajitokeza baada ya miaka mingi kupita ya hiyo tatuu aliyoichora. We chora leo hiyo tatuu yako, lakini ufahamu baada ya miaka ijayo ndio utaona balaa lake katika mazingira kama haya. Mtume anasema laana Allahu alwashimata walmustawshima, Allah amemlani anayechora na anayechorwa tatuu. Sasa hapa udhihiri nini? Tadhaharu alamatu ala shakli tafhi, hudhihiri alama katika maumbile ya tafhi. Tafhi ni kama yale malengelenge Yani kama mtu aliungua na moto alafu yamevimba vimba yale malengelenge yanaweza kujitokeza katika hali ya namna hii tena, katafhi jildi fi mawqi'i alwashmi, katika sehemu zile zilizochorwa hiyo tatuu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tatuu inaua, tatuu inadhuru, tatuu inaleta matatizo, tatuu inawafanya watu wawache watoto wao mayatima. Kwa hali ya namna hii Mtume akasema laana Allahu alwashimata walmustawshima, Allah subhanahu wa ta'ala amewalani wale wote wanaofanya tatuu na wale wote wanaochorwa na kuchora tatuu, wote malunin, wamelaniwa hawa. Sasa tuwashauri tu ndugu zetu ambao waliochora tatuu, balaa linakuja ni hapa, hata wakitaka kuzifuta zile tatuu madhara yake pia ni makubwa, ni makubwa pia. Sasa ndio maana ukaambiwa laana hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kuacha haya mambo. Tena bahati mbaya utakuta kuna vijana wengine watoto wa Kiislamu, wanawake kwa wanaume, wamechora matatuu, wanahisi ndio ujanja, lakini hii ni hatari kwao. Hapa hakuna cha ujanja, huu ni upumbavu uliopitiliza kiasi kweli. Alafu sasa miongoni mwa madhara ya tatuu, anayechora tatuu ni lazima atake ionekane. Hata kama kachora kwenye mapaja lazima avae kichupi ili mradi aonyeshe sasa tatuu. Naona balaa hilo. Wewe angalie wachora tatuu wengi, hata ukiwaangalia wasanii wetu hapa Tanzania ni hivyo hivyo. Nani umemwona kachora tatuu alafu kavaa nguo uchi tu ili mradi ionekane tatuu? Mwingine kachora tatuu kwenye makalio yake, anataka watu waione. Sasa inabidi avae chupi, atembee na chupi. Si wazimu. Laana Allahu alwashima walmustawshima, Mwenyezi Mungu amelani kabisa hawa wachora tatuu na wanaochorwa. Alafu ujiulize, ukitaka kujua kama laana inakuwa hivi, anayechora tatuu ni mwanamume mathalan, anayekwenda kuchorwa tatuu ni mwanamke mathalan, analazwa pale mwanamke anavua nguo zote, anachorwa tatuu na mwanaume. Huyu mwanaume kweli huyu? Ni mwanaume kweli huyu? Si laana tu hizi? Kwa hiyo matendo ya tatuu ukiyatazama yote ni laana fauka laana fauka laana, laana juu ya laana juu ya laana. Kabla hata ya madhara, ukitazama tu matendo yake yenyewe, hiyo tatuu yenyewe ni laana tupu. Au janaume zima linakwenda kuchorwa tatuu, linavua nguo zote, liko uchi wa nyama. We vipi bana? Chana na haya mambo bana, kuna madhara makubwa, lakini pia matendo yake ukiyatazama yanaonyesha laana ya wazi kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika hali za namna hiyo. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.